Kitu ambacho nimejifunza kupitia Diamond Platnumz, cha kwanza ni mimi kuacha mziki. Cha kwanza, sitaki mziki. Na sitaki kwa sababu moja, gharama alizotumia Diamond Platnumz mbele yangu ni gharama ambazo mimi hizo hela nikizipata naenda kujenga apartment, napangisha, napata hela, watoto wangu wanakula, wanashiba. Mimi naimba miziki gani? Kwanza hiyo miziki mimi naiweza, sio kama unanielewa.
Lakini una mashabiki.
Diamond Platnumz nimeona kwa mfano tulivyokuwa tuko London, alivyojaza ule ukumbi ulivyojaa, yani yeye mwenyewe alikuwa na furaha sana. Baada ya pale ni kuna vitu alikuwa anafanya ni kama hela alikuwa anaamua kuzitupa kwa ajili ya furaha. Umeelewa vizuri? Kuhakikisha watu wote, timu yote iliyoenda naye wanafurahi. Mimi mwenyewe nimepeka sehemu fanya shopping, fanya nini. Nimetumia karibia milioni 11, 15 kwa ajili ya kununua tu vitu vyangu kwa ajili ya kuenjoy. Na tukumbuke tumeenda pale sio mimi peke yangu, ni timu ya watu zaidi ya 10. Umeelewa vizuri? Madensa nini? Kulikuwa na madensa wa kule kule kawapata London, wengine wametoka Ufaransa, wengine wametoka nchi tofauti tofauti. Pale madensa peke yake amewalipa paundi 40,000, zaidi ya milioni 100 na kitu. Kumbuka huyo ni msanii anaenda kuperform. Hebu fikiria mimi niende nikalipe madensa milioni 100 na kitu. Na kati milioni 100 najua mfuko wa simenti napata simenti ngapi. Na maana naweza nikaanzisha kitu baadaye kikanitengenezea risk, lakini yeye anaamini kwenye mziki. Kwa msanii yoyote ambaye anataka kujibizana na Diamond Platnumz, ajiandae kufilisika. Cha kwanza, ataishiwa hela, ataishiwa mawazo, anaweza kaishiwa mpaka na maji, kwa sababu atakuwa anawaza hali chochote atakonda sana kwa kweli. Tumetoka Uingereza ya London tukaenda Manchester, tukatoka Manchester akajaza Manchester pale, tukaenda Glasgow ambao ni Scotland, akajaza Scotland. Sasa kimbembe kikaja Marekani. Tumefika Marekani, gari alilokuwa anatembelea Diamond.
Unaweza kutazama simulizi hii kwenye YouTube ya 7 Media na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.